Kwenye mashindano ya kimataifa tushacheza na timu kubwa sana sana barani Afrika, kwa tushakuwa tayari na uzoefu na wachezaji wetu tayari washazoea ile hali. Kwa ndio maana hata hizi timu za hapa hazitusumbui, tunajua tutafunga dakika ngapi na tutafunga goli la staili gani, na ndio maana nawaambiaga siku zote kwa Tanzania hakuna timu yote sisi ambaye inatupa tabu kwa Tanzania hii hapa. Nafikiri wenye sasa hivi mnaona sana sana tunaangalia tuwafunge goli kwa muda wa dakika gani tunaotaka sisi, na wachezaji wetu dakika yote wale wanakufunga dakika yoyote, wanajiamini, wana uwezo, benchi letu la ufundi linajiamini, wachezaji ndo kama unavyoona yani kaka dada yangu, na isitoshe kama siku zote ninavyokuambia ni kikosi changu mimi, yoyote yule anakufunga, itegemee mtu mmoja tu labda ndo akufunge. Tumekuja na mfumo mwingine kabisa, anayekufunga hujui na anayekupiga mipasi ajabu ajabu hujui. Kwa ndio hivyo tu, tuna enjoy tu wana Simba.
Ubora wa Simba upo sehemu gani?
Ubora wa Simba upo sehemu zote, ukiangalia beki za pembeni, ukiangalia kati, ukiangalia mbele, ukiangalia kona zote tumekabilika, ukiangalia wing zetu, ukiangalia mnyama Takushokla Malawi, Peter Banda AK47, ukija kuangalia Asmani Sako Pape, Senegal Republic, Propela Machine, unaona mchezaji wake anajiamini, ananyumbulika, yani tunajiamini. Kila mchezaji wa Simba Sports anajiamini kutokana na uzoefu tuliokuwa nao ndugu yangu.
Kwa hesabu za haraka haraka leo mmepiga pasi kama ngapi?
Leo tukupiga nyingi kivile kwa sababu Dodoma tunaheshimu mkoa mmoja mkubwa sana katika Tanzania yetu, ndo makao makuu ya nchi. Tulipiga pasi milioni 3.5, sio pasi nyingi kivile ndugu zangu.
Simba na nani kapiga nyingi zaidi?
Clatous Chama Mwamba Lusaka amekuja kivingine, na tangu amekuja Simba yetu imebadilika, imebadilika, imebadilika mno. Yaani utafikiri kama kile chakula yani kimetiwa ndimu au kimetiwa chumvi, yani mpaka inapitiliza mpaka chakula chenyewe unashindwa kukila tu ndugu yangu.
Lakini hiyo pasi zako ni mshahara wa mtu fulani sehemu kwenye ofisi fulani.
Inategemea sisi hiyo mishahara kama milioni 3.5 wanapataga wale watoto wa Simba B. Sababu ukiangalia kama hii Simba hii wakubwa kubwa hii akina Chris Mushimba Mugalu, akina John Bocco hapa, hao wanaanza kulipwa milioni 20 mpaka milioni 30 na kuendelea.
Sawa, furaha ipoje mara baada ya kurudi kwa Kibu Prosper Dennis na Engineer Software Tadeo Lwanga? Furaha ikoje kwa mashabiki wa Simba na wadau wa soka kwa ujumla?
Yote kwa yote tulikuwa tunamuomba sana Mungu atuepushie majeraha na waliokuwa kwenye majeraha warudi haraka sana, na kweli tumeona na wana Simba wote dua zimeongezeka. Hata ukiangalia ndugu zetu wa Zanzibar kule nao wanaongeza sana kwa dua, Tanzania nzima nao wanaongoza kwa dua. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Kwa hiyo kama unavyoona paka yote ambaye mwenye kuijua kesho yake huamri panya mwenye mimba, dadangu.
Tunajiandaa kuingia katika mechi yetu na wenyeji wetu waliokuwa huko nchini Morocco, tunakaribia kuwakaribisha. Tunauzungumziaje huu mchezo?
Hayo yote kwa yote tunachoambia tu wana Simba wenzangu, tuendeleze dua, tuendeleze kumpenda Mungu wetu. Dua ziongezeke, dua ziongezeke. Tuna maadui wengi, lakini tutakapomweka Mungu mbele, ishara Mwenyezi Mungu atatupa matokeo. Na wana Simba wote, Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio kila kitu. Mechi ni Jumapili, Waislamu Ijumaa waende msikitini, sisi wengine Jumapili tuende kwenye kanisa. Tukifika hapa tutapata matokeo, sina wasiwasi na yote.
Simba Ulaya.
Pasi milioni.
Leo Simba kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza chini ya kiwango, sio kile ambacho tulichokizoea. Pasi milioni hazijaonekana kipindi cha kwanza. Dodoma Jiji ameweza kushika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio ameweza kupotea. Je, kwa performance ya first half unaizungumziaje?
Ni mwalimu tu aliwaambia wachezaji kipindi cha kwanza msitumie nguvu kubwa sana, chezeni kawaida, lakini target yetu sisi ni pointi 3, na isitoshe wale jamaa tunaocheza nao Jumapili walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza walikuwa hawajui sisi tunacheza mfumo gani. Walipoona kipindi cha kwanza hawajapata picha yote wakatoka uwanjani. Kwa walipotoka uwanjani sisi kipindi cha pili ndio tukaanza kukunjuka yale makocha yetu kuonyesha kwamba Simba hanyatiwi na Simba sio koko kaka.
Ukiniuliza kwa upande wako nitakwambia ni Serge Pascal Wawa, man of the match today. Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, nani ni man of the match kwa siku ya leo?
Yote kwa yote kwa mimi naona ni timu nzima. Kwangu mimi binafsi ni timu nzima kwa kweli, imenifurahisha, imeniridhisha, nimeenjoy tu ndugu zangu. Namshukuru sana Mungu.
Israel Patrick, je, unampa nafasi katika kikosi cha kwanza?
Simba yote wale wote uliona wao wamesajiliwa. Ndio maana sasa hivi Simba ukijui kikosi cha kwanza wala ukijui kikosi cha pili. Wengi mlimzoea Aishi Manula ambaye anadaka mpaka upepo, lakini leo umemwona Kakolanya mechi ya pili anadaka na hajafungwa hata goli moja, na ndio Simba hiyo hapo ilivyo ndugu zangu. Simba